Ni goalkeeper wa klabu ya Namungo. Nataka tuzungumze naye, maandalizi yanakwendaje, kempu yake anaizungumziaje mpaka hivi sasa kuelekea michezo ya ligi ambayo imesalia. Mambo vipi?
Mambo poa.
Uko vizuri?
Alhamdulillah, nashukuru.
Sawa, tuambie, ligi tunafahamu ligi imesimama na kilichopo hivi sasa ni maandalizi kuelekea michezo ya ligi ambayo imesalia huko mbele mnakwenda kuimalizia. Tuambie kambi unaionaje, hali ikoje na morali kwa ujumla?
Ni kweli ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu tangia ligi imeweza kusimama 2023 na mwaka umepinduka 2024. Tumeanza mazoezi sasa hivi tuna wiki na siku kadhaa. Tunashukuru tumeenda vizuri na kocha wetu mpya Mwinyi Zahera na wachezaji takriban wote wamefika, na mpaka sasa hivi tushacheza mechi mbili za kirafiki. Tumecheza mechi na Mashujaa, tumecheza mechi na Malimao. Zote tumeonyesha mwelekeo mzuri wa kuonyesha dira nzuri ya wakati ligi itakapokuja kuanza. Kwa hiyo naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafanya vizuri inshallah, na kila mtu yupo vizuri mpaka sasa hivi na mazoezi yanaendelea vizuri zaidi.
Ukitazama kwa upande wako na pia kwa wenzio, michezo hii miwili imewasaidia kwa kiasi gani?
Naweza nikasema michezo hii miwili imesaidia kwa kiasi kikubwa zaidi kwa jinsi ilivyoanza mazoezi na hii friend match, kufanya match fitness. Kila mtu kapata nafasi ya kucheza, kuonyesha ni jinsi gani mazoezi yameweza kumuingia, na kweli tumecheza vizuri mechi, kila mtu kaonyesha. Na mimi kwa upande wangu namshukuru Mungu, alhamdulillah, nimecheza kiasi cha 70-80 vizuri. Ni kuendeleza tu mwendelezo wa mapungufu niweze kuyafanyia kazi, na yale mazuri pia niyaendeleze na kuendelea kumuaminisha mwalimu jinsi gani katika raundi ya pili tutakapoweza kufanya vizuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na mimi tutafanya vizuri inshallah.
Mabadiliko ya mkuu wa benchi la ufundi kwako yanakuongezea kitu gani na yanakupunguzia pia kitu gani, na unamzungumziaje kocha Mwinyi Zahera?
Mimi naweza nikasema tumempokea vizuri kocha Mwinyi Zahera, ni kocha mzoefu na ni kocha mzuri ambaye kabla ya Namungo ameshafundisha timu kadhaa hapa Tanzania na anaelewa soka la Tanzania na anaelewa baadhi ya wachezaji wa Kitanzania. Naamini na yeye pia sio mgeni, niseme tutampa ushirikiano na kila mtu ataonyesha uwezo wake kwa ajili ya kuweza atakapopata nafasi basi aweze kuisaidia Namungo na kuwapa furaha washabiki wa Namungo na kuwapa ushirikiano viongozi ambao wako nyuma yetu ambao wanatuongoza mpaka tunapoendelea na kambi mpaka tunapocheza hizi mechi za kirafiki pia.
Kuna mabadiliko pengine kwenu mara baada ya kocha huyu kuingia?
Mabadiliko yanaweza kawepo, lakini naweza nikasema ni upande wa mwenyewe wa mwalimu, ni kuangalia ni jinsi gani wachezaji ambao aliwakuta, kila mtu atakapoonyesha uwezo wake na kuweza kupata nafasi. Na mimi naamini wachezaji wote wa Namungo wako vizuri na kila mtu akipata nafasi anaweza akaonyesha uwezo wake na kuweza kuisaidia Namungo katika hii raundi ya pili tukafanya vizuri na tukafikia malengo ambayo tuliweza kujiwekea.
Tutarajie nini sasa endapo ligi itakapokwenda kurejea? Tutaiona Namungo ya namna gani, ikiwa na wachezaji wenye sura za namna gani, nikimaanisha za ushindani na kocha pia?
Mimi naamini Namungo atakuja vizuri kwa matarajio ya kuweza kufanya vizuri katika malengo tuliojiwekea kufika top 4. Kwa hiyo kila mtu ataonyesha uwezo wake na naamini watu wote wataifurahia Namungo, mchezo mzuri wenye heshima na wenye kuonyesha nidhamu na kuonyesha uwezo na kufurahisha mashabiki pia na sisi wenyewe kufikia malengo zaidi.
Viongozi wanasema target ya Namungo ni kumaliza nafasi 4 za juu katika msimamo wa ligi. Nyinyi wachezaji mkijitazama, mnaona nafasi hizo? Maana nyinyi ndio watenda kazi, mtazifikia?
Ni kweli viongozi wetu wametupa hiyo nafasi, wamesema hilo kwa sababu wanatuamini na sisi tunajiaminisha kwa uwezo ambao tunafanya mazoezi. Naamini tutafikia kwa sababu mzazi akishakuamini basi inatakiwa na wewe pia ujiamini na uone kwamba ni jinsi gani utapambana kuweza kupigania nafasi ya top 4. Na mimi niseme viongozi wanajitahidi kutupa mahitaji yanavyotakiwa katika masuala ya kitimu anavyotakiwa timu ipewe. Sisi tunawashukuru, wasivunjike moyo, wawe na sisi katika mazuri na kwenye mapungufu yetu. Naamini tutafanya vizuri na tutawafurahisha inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Kila ninapokutana na kipa yoyote waga napenda kumuuliza hili swali. Ni mshambuliaji gani ama kiungo gani ama mchezaji gani ambaye amefumbania zaidi nyavu zako? Kila unapokutana naye unasema leo kazi ipo. Dida, wewe ni mchezaji gani ambaye kwako kila mnapokutana unapokuwa katika mechi fulani unasema huyu mtu namuwaza?
Mimi niseme cha kwanza Mchezaji yote akishakuwa katika ligi kuu muheshimu. Umeelewa eh? Muheshimu kwa sababu mpaka amefika pale, mpaka anaanza, basi ujue ni mtu ambaye mwenye uwezo binafsi na ni mtu ambaye mwenye uwezo ambaye kaonyesha mpaka anapewa nafasi. Kwa hiyo lazima umheshimu kila mtu ambaye unaweza kucheza naye na ambaye mmepata nafasi ya kucheza. Siwezi kuchagua nikasema fulani ninamuogopa. Kwa hiyo mimi kwangu mimi ni kila mtu ninayemuogopa ambaye ninayemuona amepata nafasi ya kuanza, lazima nitamheshimu.
Asante sana Dida.
Asante na wewe pia.